Tena wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, sababu nyingine ya kuingia motoni, wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Qurtubi akasema kunna nukhalitu ahla albatil fi batilihim, tulikuwa tukichanganyika na watu wapuuzi katika upuuzi wao, katika upuuzi wa wapuuzi tunachanganyika nao. Ndugu zangu katika imani, wallahi aya hii sijui kama vile Mwenyezi Mungu anatueleza kila siku. Qatada akasema kullama ghawa ghawin ghawaina ma'ahu, kila alipopotea mpoteaji tulipotea naye. Sawa. Sasa Allah anasema wa kunna nukadhibu biyaumiddin, pia vile vile tulikuwa tukipinga siku ya malipo. Unajua kuna watu hawaamini kama kiyama ipo. Wanasema bwana, mtu akifa kafa tu, ulale salama milele. Kuna kulala salama kaburini eti? Kaburini asalala kaburi milele hivi eti amepumzika, hajawahi kuswali, mlevi kapumzika kweli? Kadhulumu, kaua, kakaba, kanyang'anya watu, apumzike kaburini? Allahu akbar. Sasa wa kunna nukadhibu biyaumi ddin, Qurtubi akasema lam nakun nusaddiqu biyaumi alqiyama, tulikuwa hatuamini kwamba kuna siku ya malipo. Kuna wale ambao wanaamini nadharia ya Darwin. Mwenyezi Mungu amlaani Darwin huko aliko. Darwin anasema asili ya mwanadamu ni nini? Nyani. Si mpaka leo inafundishwa darasa ngapi? Nadhani darasa la 3 shule ya msingi, darasa la 3, darasa la 4. Na form 2 ipo, kuna kitabu. Kama nilivyowaambia, mimi ni mwalimu mwaka karibuni wa 40 na kuna kitabu form 2. Mwandishi yule anajijua mwenyewe, amechora picha asili ya mwanadamu. Kwanza viruirui, alafu sijui akaja vyura, wakaja nyani, akaja nyani na mkia na mkia na mkia, akaja nyani, akaja nyani, akaja nyani na mkia na mkia, mwisho akawa mtu. Na kuulizeni swali humu ndani, nani anayeamini kwamba asili ya babu yake ni nyani? Anyoshe mkono. Mimi babu yangu sio nyani. Lakini kibaya zaidi, walimu wanafundisha watoto wetu kama hawa, watoto kama hawa, kama huyu mtoto anafundishwa kwamba asili ya mwanadamu nyani, na mtoto yule akimuuliza swali teacher, teacher, vipi wewe mwenyewe baba yako nyani? Teacher atamaindi, atampiga yule mtoto. Akimpiga kamuonea, kamdhulumu. Unaposema asili, juzi kuna mtu mmoja akaniambia, bwana, fuvu la kwanza limeonekana sijui Olduvai, la mwanadamu wa kwanza limeonekana Olduvai. Nikaambia kama fuvu la mwanadamu wa kwanza limeonekana Olduvai, Olduvai mkoa gani? Naam, Arusha. Kama fuvu la mwanadamu wa kwanza limeonekana Olduvai, swali, je, Mtume Adam alifika Arusha? Si uhuni huu? Hamkumbuki miaka 5 iliyopita magazeti yaliandika sana? Hamkumbuki fuvu la mwanadamu wa kwanza la kutwa Olduvai? Wameandika namna hiyo. Ina maana Mtume Adam alifika Arusha? Sasa huu ni uhuni katika historia, ni uhuni. Kama vile wanavyosema Mwarabu ndio kaleta utumwa, Mwarabu ndio kaleta utumwa. Swali, Haiti ni Marekani ya wapi? Kaskazini, kusini? Marekani ya kusini. Wale wa Haiti ukiwatazama si kama ndugu zangu wa Kigoma Waha. Kuna hata Mhaiti mmoja ana nywele ya singa. Swali, aliyewapeleka wale wa Haiti kule, babu zao akina Tyson, Brazil ni watumwa wale, Suriname ni watumwa wale, Tonga ni watumwa. Swali, aliyewapeleka kule ni nani? Mwarabu? Ni nani? Why Mwarabu? Kwa nini Mwarabu? Naam, kwa nini Mwarabu? Ni vita dhidi ya Uislamu. Hapa nyumbani kwetu Kigoma Ujiji kuna mtaa unaitwa Livingstone.
Ukitoka Livingstone, kabla ya kuingia Livingstone Kawawa Road, unakwenda kuna sehemu inaitwa Uarabuni. Waislamu kutoka Oman wameingia Kigoma Ujiji mwaka 1840. Wanaingia mwaka 1840, wanaingia Kigoma Waarabu kutoka Oman, kizazi cha kina Khalfan Sud, Said Sud, Nasor Sud. Mwaka 1860 ndio akaja Livingstone. Kwa ina maana aliyetangulia kwa Uislamu pale ni nani? Waarabu. Na walipotoka pale baada ya kuacha kizazi, walichukua hii barabara ya Livingstone, wakachukua wakaenda moja kwa moja mpaka pwani ya Lake Tanganyika, wakavuka Lake Tanganyika mpaka kwenda Kongo Lubumbashi. Pale ukifika pale nyumbani Kigoma Ujiji, mimi ni mzaliwa kijijini karibu na hifadhi ya taifa Gombe, kando kando mwa ziwa Tanganyika kuna kijiji kinaitwa Mwamgongo. Lakini sisi ni watoto wao tumesoma Ujiji kwa kina Sheikh Khalfan, Sheikh Umar Himidi Mkunda, kina Sheikh Thabit Allah warehemu, kina Sheikh Kabeki Allah warehemu, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, mwana wa kina Sheikh Eid Hassan Kiburwa rahimahumullah. Hii ndio miamba ya Ujiji kwa ilmu, kwa kazi ya dawa. Hii ndio miamba. Asiyewajua hawa akasema ni mtu wa Kigoma, naambia hapana, wewe ni mtu jirani, sio mtu wa Kigoma. Sasa ile barabara pale ukifika kule chini ya Mwembe kuna sehemu wameandika Livingstone. Wanadai ati Livingstone ndiye wa kwanza kuligundua ziwa Tanganyika. Huu ni uongo, uhuni. Swali, wakati ziwa Tanganyika lipo pale, wa kwanza kuliona Manyema na Muha walikuwa wapi? Sasa huu ni uhuni. Na kama mnajua historia wanaificha, lakini huu ndio ukweli. Livingstone alipita reli ya kati, ilipopita reli mpaka Tabora. Kwa nini alipita reli ya kati mpaka Tabora? Akatoka Tabora akaja Kahama kidogo, akarudi Tabora, akaenda Ujiji. Kwa nini hakwenda Mwanza? Alikuwa anafuata msafara wa Waarabu kutoka Oman, Waislamu. Lakini Mwarabu kaleta utumwa, Mwarabu kaleta utumwa. Kwa nini Mwarabu? Kwa nini si mzungu? Vasco da Gama mwaka 86 Hijiria, Waislamu wanaingia Kilwa hapa kutoka Oman, msafara wa pili. Msafara wa kwanza walikuwa ni wa Yaman, wa Hadhrami. 86 Hijiria, wakati wa Abdul Malik ibn Marwan, daula Umawiya, Waislamu kutoka Oman, baba na wanae watatu wakaingia Kilwa. Mwanae mmoja akaenda Moroni, Komoro, mwanae mwingine akaja Mombasa, baba akabakia pale miaka zaidi ya 100. Kuna serikali ya Kiislamu na walikuwa na coin yao, umla zipo, lakini zimefichwa. Baada ya miaka 50 akaja Vasco da Gama, akaangalia hali ilivyo, akaacha fitna, wakauawa watu, akavunja misikiti, akatoka hapo akaenda Mombasa. Mombasa sehemu moja inaitwa Kibokoni. Mimi ni mtoto wa Mombasa, nimesoma Mombasa miaka 4 Kisauni, 87 mpaka mwaka 91, mpaka mwaka 90. Halafu nikarudi kufundisha kwa mwalimu pale Kisauni mwaka 97, 98 mpaka 99 mwanzoni mwanzoni. Sasa pale Kibokoni kuna sehemu inaitwa Fort Jesus, ngome ya Yesu. Why? Kwa nini ngome ya Yesu? Ukitoka pale Mombasa nenda Malindi. Ukifika Malindi ingia baharini, nenda kwenye maji kama yanafika kwenye magoti. Angalia upande wako wa kulia, kuna mnara unaitwa wa Vasco da Gama. Wanadai ati pale ndipo Vasco da Gama alipoanza msafara wa kufanya biashara ya viungo vya chakula kwenda India. Swali linakuja, tangu lini mzungu akajua kula vyakula vya viungo? Mpishi wa vyakula viungo ni nani duniani? Ni watu watatu: Waarabu, Wahindi, wa Somali. Hawa ndio wapishi. Lakini mzungu hajui kupika. Watu wa Kigoma sisi tunasema anazabika tu, anachovya, ikishakuwa na moto basi anakula. Lakini wapishi ni hawa watatu. Lakini kilichompeleka Vasco da Gama Malindi kulikoni? Alikuwa anafuatilia